Bwana Yesu asifiwe. Mbele yetu ni watoto wetu wa Kwa Punda Sunday School. Tunataka kwenda music festival pale Changamwe tarehe 30. Sasa tumekuja mbele yenu, mtaona vile tunaimba, mtutolee makosa. Makosa ndio tunataka mseme, ili tuweze kurekebisha, ili tunapoenda kule tupate namba nzuri ya kurudi nayo hapa. Alafu baadaye pia tutawaambia mahitaji yetu ambayo tunahitaji, nanyi mtutimizie ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Zamani watoto walikwenda kwa Yesu, wanafunzi walitaka kuwafukuza. Kabla hawajaondoka akawaita haraka, watoto wadogo na waje kwangu, nitawakubali nami nitawalea, ni mchunga wao, msiwafukuze. Wakinipenda moyoni na waje kwangu mbinguni. Watoto wadogo na waje kwangu, ndiye Bwana mwema huwaita watoto, lakini wapo wengi wasiomjua, hawajui chuo chake wala lile neno lake. Watoto wadogo na waje kwangu, na kila kabila ya watu duniani waje kwa Yesu watupe salamu zao. Ewe Mungu wa mapenzi, wapeleke wakufunzi, wakafunze wote wafike kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, watoto wengine wakikuja, kujeni mbele tuombewe, na nyinyi mgeuke tuombewe. Bwana Yesu asifiwe. Najua makosa zetu mmeona. Nafasi yetu hapa ni kidogo, najua kule nje huwa tuna nafasi kubwa, na ninatumai kule mbele tutapata nafasi kubwa, hatutafinyana. Kwa hivyo mtafutie ngoma na mkia na nguo na chakula na transport na msalaba, alafu tutafanya vizuri zaidi na firimbi. Hatuna firimbi. Sofa tumesonga hivyo, tunashukuru. Naomba wazazi, siku ya Jumatano niko hapa saa 10 kwa niaba ya hao watoto, maanake tunaenda tarehe 30. Ni Jumamosi tu. Kwa hivyo Wednesday niko hapa, Friday niko hapa saa 10 mpaka saa 12, na Saturday tuko hapa saa 8 mpaka saa 11. Na Jumapili baada ya ibada tukishakunywa chai tutabaki hapa tukijifunza. Kwa hivyo wazazi, mturuhusu kama huwa mmezoea baada ya ibada mnatutuma, tusameheni kwa sababu ya hii wiki mbili tu. Alafu hiki wiki nyingine mtatutuma kule mnataka kututuma, tutafanya. Bwana Yesu asifiwe na mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Basi watoto tuweke mikono pamoja, tuinamishe vichwa vyetu na tuombe. Kila mtu afunge macho. Mtakatifu Baba wa mbinguni, tunajikabidhi kwako pamoja na watoto hawa. Watoto hawa Mungu ni malaika wako uliowaleta katika ulimwengu huu, ni baraka ulizotubariki nazo, Mfalme wa amani. Nasi tunawaleta kwako asubuhi njema ya leo, kwa sababu wewe mwenyewe ndiwe mwenye uwezo wa kuwabeba watoto hawa. Tunakuomba kwa neema iliyo kuu na kwa uwezo ulio nao, watoto hawa walinde, uwahifadhi, uwaokoe, uwatetee, uwapiganie Bwana vita vyote vya ulimwengu katika umri huu mdogo hadi utakapowafikisha umri ule wa uzeeni. Neema hii Bwana ulioanzisha ndani ya watoto hawa isipungue, bali kila siku watoto hawa waendelee kujazwa na utukufu wako, ili jinsi wanavyoendelea Bwana kutafuta uso wako, nawe Mungu endelee kuwatenda mema, uwabebe, uwabariki, uwainue na ndoto zao Mungu zipakapate kutimia. Katikati yetu Bwana, unajua matamanio ya mioyo ya watoto hawa na talanta zao zilizo ndani ya maisha yao. Baba, endelea kuzidhihirisha kwa wakati wako Mungu, endelea kusimama nao. Na wale ambao Mungu wameweza kutayarishwa kwa ajili ya kwenda kwa mashindano yale, tunawaweka Bwana mikononi mwako. Wacha Mungu uimbaji wao Mungu ukapate Bwana kuinuliwa na wewe, nasi Mungu tukiwakabidhi watoto hawa wakaendelee kupata kibali chako katika festival ile. Wacha Mungu mwenyewe ukasimame nao, na tunakataa kila pingamizi zote na kila mitego yote ya yule mwovu ambayo inaweza simama ili watoto hawa wasiweze Bwana kuperform vizuri. Kila roho tunakataa, tunakemea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ikiwa ni roho ya magonjwa katikati yao, roho ya confusion, Baba tunakataa, tunakemea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na wote waliojumulishwa mahali hapa, Mungu endelea kuwatakasa na kuwapatia ulinzi siku zote za maisha yao, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu, amen. Basi watoto wakienda, leo tulikuwa tunataka tufanye mambo tofauti kidogo. Tumesema presentation zetu za kila siku za wamama na wababa tutaziwacha. Tutatafuta, tunataka youth, na baada ya youth tupate wale praise and worship, ndio tupate matangazo yetu. Kwa hivyo youth waje mbele,
Unajua chali lako wewe. Unajua chali lako. Yuko kule nyuma.
Let us sing of his love once again. Of the love that can never decay. Of the blood of the Lamb who was slain. Till we praise him again in the sweet, by and by, we shall meet on the beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on the beautiful shore. There is cleansing and healing for all who are washed in the life-giving flood. There is life everlasting and joy at the right hand of God through the blood. Oh, in the sweet, oh, in the sweet by and by, we shall meet on the beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on the beautiful shore. Even now while we taste of his love, we are filled with delight at his name. But what will it be when we above? We shall join in the song of the Lamb. Oh, in the sweet, by and by, we shall meet on the beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on the beautiful shore.
praise and worship, tupate nyimbo mbili. Karibuni praise and worship.
Wacha kutuletea siasa hapo. Check.
Tusimame wapendwa, tusimame.
Haleluya! Makofi kwa Yesu. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu sema haleluya. Haleluya.
Vita vyetu si vya mwili na damu, bali vita vyetu ni dhidi ya wale wa roho wachafu. Wakati tunapoenda kuimba wimbo huu, ni wakati ambapo utaenda kuweza kujikabidhi kwa Mungu, ukaweze kumwambia Mungu asimame, ikiwa ni kwa magonjwa, ikiwa ni kwa hali ya maisha, katika ndoa yako, katika yale yote yanayokusumbua, Baba ataweza kusimama na wewe. Wakati huu ni wakati ambao utaenda kuachilia mambo ndani yako, kila pain ambayo iko ndani ya moyo wako ikapate kutoka, ukapate kuwekwa huru na kutakaswa na kufanywa uwe mwepesi, ili ukaweze kuona utukufu wa Mungu. Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama,
Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana,
simama, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, oh simama, simama mwenyewe Bwana, simama,
simama mwenyewe Bwana,
simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, oh simama, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana. Mwambie Bwana asimame katika maisha yako, asimame katika kazi yako, asimame katika ndoa yako. Bwana akupe uponyaji siku ya leo, yale yanayokusumbua yakapate kutoweka maishani mwako. Mungu atasimama na wewe, Mungu ataweza kukupigania, hautashindwa mtu wa Mungu, kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, oh simama, simama mwenyewe Bwana, simama, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, oh simama, simama mwenyewe Bwana, simama Baba, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, oh simama, simama mwenyewe Bwana, simama Yesu, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, oh simama Yesu, simama mwenyewe Bwana, oh simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama, simama mwenyewe Bwana, simama, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, oh simama, simama mwenyewe Bwana, simama Baba, simama mwenyewe Bwana, oh simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, haya simama, simama mwenyewe, oh Yesu, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neema na kibali chako. Mungu wetu, tunakuabudu, tunaliinua jina lako teule. Wakati huu Mungu, tukimimina mioyo yetu kwako kwa yale yote yanayotusibu katika maisha yetu. Wacha Mungu ukasimame na maisha yetu. Wacha mfalme ukapate kutawala anga yetu. Wacha Mungu ukatufungue, walio wagonjwa wafunguliwe, walio na mapungufu Bwana ukawajazie, wale wote wanaosumbuka Mungu ukaondolee. Endelea Baba kuachilia neema na kibali ndani ya wateule wako, wale waliobeba mizigo mizito siku ya leo wakaekwe huru, mioyo yao Mungu ikapate kutawalwa na wewe. Ni wakati ambao Bwana Tembelea watu wako ukapate kuachilia yale mambo yanayowasibu, wapate kufunguliwa, wapate kuinuliwa, wapate kubarikiwa katika jina la Yesu. Uwepo wako Bwana utawale katika ibada hii. Ibada hii Mungu ijazwe na utukufu wako Yesu. Kama jinsi tulivyokuja katika nyumba yako, tusitoke jinsi tulivyoingia, bali kila mmoja atoke amefunguliwa, atoke Mungu akiwa Bwana ameweza kupata afueni kwa yale yanayomsibu. Wacha iwe mwanzo mpya katika kila mmoja wetu, ili Mungu ukazidi kudhihirisha utukufu wako. Ibada iwe na uwepo na nguvu na mamlaka na kibali chako, na anga hii Mungu ikapate kutawala na wewe. Kila roho iliyo kinyume nasi mahali hapa, anga zote zinazoinuliwa katika realm of the spirit tunazisambaratisha, tunaziharibu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaitisha ukachukue usukani na mamlaka yako, na mbingu zishuke zikapate kumiliki mahali hapa, na ni katika jina teule la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu. Amen.